Yaani huyu mtoto sasa bado analala. Pambazuka. Angalia. We, Devi. Devi. Sasa saa ngapi? Ona venye anang'orota kama baba yake. Fungua mlango haraka. Ona huyu mtoto. Ona tu huyu mtoto. Sasa saa ngapi bado unalala? Devi, sasa saa baba, rudi ulale. Wewe rudi ulale baba, sitaki nikupigie kelele. Rudi ulale. Rudi ulale. We, sasa saa ngapi? Nataka ufanye kama venye wewe unafanya kila siku. Sawa? Narudi ndani nikitoka huko umeenda kufanya kazi yenye unafanya. Sawa?
Sawa.
Mwenzako ako huko amekungoja.
Tunakuja kunywa bana.
We, baba Devi, aki kweli huyu mtoto wako bado tu saa analala. Wewe pia bado unalala. Si utoke nje. Ona tu mvivu kama mtoto wako.
Wewe nawe mapema mapema hii
Wewe toka nje uende angalie mtoto wako, mimi namwamsha aenda afanye maji hajaamka.
bado giza ni.
Wewe pita huko.
Wewe nao unanishika aje wewe?
Sina kwambia uamke, wewe sasa bado unalala, mtoto wako pia bado analala. Yaani kwa hii nyumba mnanichukulia aje?
So mtoto alale kwanza usingizi uishe.
Mimi sitaki na watoto wangu shati. Kuja mama.
Amsha watoto wafanye kazi kwanza, leta chai kwanza ndo niende kazi.
Nilete chai na mtoto wako hata hajaleta pesa bado.
Unajua Mama Devi unaendelea kupandisha utambi kwangu.
Na kupandisha nini? Mimi na mtoto wako kama mnitaki hapa mniambie.
Kwani mtoto pia anakutaka?
Mimi sijui basi ni kama ananitaka na wewe ndio unajua. Mimi huyo mtoto anaheshimu.
Unajua wewe kuamka asubuhi asubuhi na kisirani hii ndio wewe inafanya na naenda nikienda kabisa.
Basi wewe ungekuwa unafanya kazi ukileta pesa singekuuliza.
Na mimi nikitoka hapa utateseka sana.
Mimi sitaki. Ukitoka utoke na mwanaume mwenzako.
Mimi niko naenda. Niko naenda na tuone yenye utafanya hapa kwa hiyo.
Wewe enda penye unaenda, hata mimi pia nitaenda.
Uende ufanye hiyo kazi tuone peke yako, tuone kama utawezana na hii mambo yote unafanya.
Nitarudi kwetu.
Naamka asubuhi hata sijakula bado unaniambia tu wewe sijui nini. Eh? Hii mambo nimekataa na hii nyumba. Kwa huko nisomee kila wakati, hii nyumba ni yangu si yako.
Wewe ufanye kazi. Ona mtoto anafanya nini?
Toka kwa mlango nataka kupita.
So baba, nimekosa nini?
Na tuone kunisomea mapema mapema.
Wewe. Baba Devi sitaki.
Unanisomea mapema mapema saa hii.
Baba Devi sitaki.
Wacha niende ndo nitarudi.
Na mimi hasira yangu nitapeleka kwa huyo mtoto wako.
Utaniambia. Utaniambia.
Tutaona.
Sipendi.
Mimi naitwa David na wewe?
Naitwa Lavenda.
Nimefurahi kukujua kabisa.
Kweli. Hata mi nafurahi kukuona.
Unajua wakati nimekuwa natembea tu nyuma yako nikikuja hivi. Roho yangu nikahisi kwamba inatetemeka tu, sijui ni kwa nini, kugundua kwamba maybe kuna kitu inaitwa mapenzi. Ndio inanisumbua kweli. Unajua wakati nimekuona tu wewe, sijawahi ona mrembo kama wewe kwa maisha yangu kweli.
Wow. Kweli.
Nakuomba tu please, nakulilia tu. Jaribu tu kulazimisha hata kama sitakuwa wa kwanza but nikuwa hata namba mwisho tu kwa moyo wako. But nikuwa tu yani hata pia mimi naweza sema tu mimi ni mpenzi wako. Please tu.
Sawa, hakuna shida.
Umekubali?
No problem.
Unaweza ni hug?
Yeah, hakuna shida.
Kida. Sis. Asante. Sawa.
Sawa, si mi niende home tutaonana.
Sawa basi. Si tukutane jioni hivi nitakuwa free saa naenda job kidogo.
Sawa.
Sawa.
Unafanya job wapi?
Usijali nitakwambia utakuja tu upajue.
Wow, kumbe wewe ni working class.
Kabisa, kabisa usijali.
Wow, bye.
Wow. Nimeshukuru sana.
Sawa, bye.
Kijana.
Yes, boss.
Unafanya kazi ama unakula?
Nimekuwa nafanya kazi.
Unafanya kazi ama unakula?
Ah, kuna. Nimekuwa nafanya kazi.
Na mbona unatetemeka? Mimi nakuuliza, nakulipanga pesa yangu ya kula. Ona kijana.
Boss.
Haya matunda yote ni biashara yangu. Hii miti yote, it is my project.
Lakini nimeokota tu.
Listen. Sitaki uniongeleshe. Nikiongea unanyenyekea, sawa?
Ndio boss.
Nataka kazi yangu ifanyike kwa utaratibu.
Yes boss.
Bure. Tutaongea kwa sababu unajua tu venye mimi huwa nafanya, si ndio?
Najua boss.
Hebu anza kazi na ufanye kwa utaratibu. Sasa ona mti kama huu. Umeona kijana? Hii ni hasara. Na hii project niliweka pesa. Nataka profit.
Sawa boss.
Huu mti sasa utanisaidia aje?
Nilikwambia ni dawa boss. Dawa ndio inahitajika.
Dawa gani na mimi nikupatia dawa?
Hii iliishia huko.
Dawa gani? Ili na si ungeniambia kijana.
Nilisahau boss. Please.
Unacheza na kazi yangu. Ona, sasa ona hii. Ona tu hii ni hasara gani? Nimeweka a lot of money. Hii project yangu ifanye kazi mzuri. Na wewe unafanya ati boss boss. Nini?
Sawa. Nimeelewa nitaunda.
Utaunda si ndio?
Yeah.
So unda kiutaratibu. Na hii ni ugonjwa. Na sasa sitaki kuwe pamoja, sawa? Sitaki kuwe pamoja kwa sababu ikiwa pamoja na hizi yote itakufa, sawa?
Yeah.
Fanya kazi. Nitarudi baadaye.
Sawa.
Sawa? Kama mimi sitarudi, bibi yangu atarudi, sawa? Aya, siku njema.
Lakini si niaje hata kidogo tu.
Nimekwambia siku na bibi yangu anaenda kuletea pesa, sawa? Anaenda kuletea pesa. Sawa?
Sawa boss.
Siku njema. Fanya kazi.
Hiyo bibi yake haelewi. Sasa hata
Hata achana hiyo story. Lakini kwenye tunaenda leo tunaenda kupata kitu ama tunatoka kwa bu.
Hey, sasa Devi, uko poa?
poa be. Eh.
Wow, unafanya kazi?
Ika job kiasi kiasi. Mama.
Eh, unafanya vizuri. Mbona unafanya fanya kazi? Hapa ndo unafanya kazi?
Ah, hii ndio job mimi wanachapa kila siku tu.
Ah, hiyo ni poa.
Yeah.
Si tumekuwa tunapita hivi, alafu tukakuona imebidi tukusalimie.
Nimefurahi kunitembelea. Eh.
Sasa wewe fanya kazi, alafu si utaniletea hizo pesa zangu.
Yeah.
Si nilikuwa nimekwambia nilikuwa nahitaji.
Ai babe, si nilifikiria unakuja tuongee tu tena mambo na pesa.
Hapana, si nilikuambia nafaa 1000 niende nisonge nywele.
Ati ngapi?
Sasa 1000.
1000.
Yeah.
Kwani hausikii? Anasema 1000. 1000 umesikia?
Ni sawa, nitajaribu.
Sawa, wewe fanya kazi huko.
Siku gani? Ni next year ama?
Leo jioni.
Eti next year?
Si uliniagiza nikuje nikuone then nitakuja jioni unipee pesa.
Ilikuwa tu nilitaka tu kukuona, si haikuwa ni mambo na pesa sana.
Ai, kwani mambo na pesa tena aje?
Unajua bana. Bana, unajua mimi nilikuwa nimemiss tu kukutana na wewe.
Wewe. Kwanza leo uliniambia unanibaishia chips. Mimi nimetarajia vile tunakuja huku unapewa pesa tunaenda kula chips.
Okay, sawa, wewe acha afanye kazi. Then akikuja jioni atakuja na pesa. Kwani anafanya kazi yenye haina pesa?
Sawa, si twende.
Kwani 1000 ni kazi yenye anafanya, kwani wanamlipanga mama?
Wewe inafaa kijana umtumie, mtumie vilivyo.
Sasa mwenyewe ana pesa na kazi anafanya.
Wewe si unajua mchezee venye unataka.
Mimi sitaki kujua hata kama anafanya nini. Mimi bora anipee pesa.
Akupee pesa yenye unataka.
Sitaki kujua.
1000? 1000. 1000. 1000 jioni. Wakati mimi nalipwa 100 nyumbani ninafaa nipeleke. Sasa hiyo 1000 itatoka wapi? Ama acha boss akuje nijaribu kukopa tuone kama atanipea. Bora nimpelekee, alafu siku zingine nikuwe nakuja tu nafanya. Fanya, alafu pole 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 tu itakuja kuisha.
Kitu ilikuwa inanisumbua akili bro. Na nilikuwa nahitaji mtu mwenye at least anaweza nipea mawaidha kidogo kuhusu tu maisha yangu nyumbani na huku kando yule mtu nilikwambia nimepata huyo mpenzi huyo.
Hapo hivyo.
Ya, unajua
Hapo kati ya mpenzi na nyumbani, hebu jieleze nione vizuri.
so unajua vile nyumbani nilikwambia bwana, mimi siku hizi nateswa sana. Mpaka saa hii hata tangu asubuhi sijapewa chochote cha kula. Imagine. Na pesa yenye nilikuwa nayo sasa nikapeana hivyo, na mpenzi naye ameniambia nimpelekee tena pesa ingine na sina fomu. Sasa sijui nitafanya aje bwana, maisha imekuwa ngumu. Na hapa bosi anaendelea tu kuniongeza kazi kila siku kila siku anaongezea. Leo nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hiyo. Anaongezea na pesa naye anazidi tu kupunguza, anasema sijui miti inakufa na dawa hajanipea. Sasa mimi nimeshindwa mpaka hata nimekwama, sijui nifanye aje. Sijui nilikosea nini Mungu wangu.
Hapo hivi rafiki, mimi naweza kukuambia kati ya mpenzi na wazazi wako kwa kazi, hebu mambo na mpenzi weka kando kwanza, shughulikia wazazi. Juu naona huyu mpenzi anakudanganya, umeona anakuchezea.
Ulikuwa rafiki lakini naona umeanza kuenda mbaya. Tuzungumzie mambo mengine kama unafika kwa mpenzi kunitanganya bwana. Huyu ako hapa. Hapa hapa hapa. Siwezi sitanganya kwamba nitaweza kumwacha unless unipe njia ingine.
Njia hapo hapo rafiki, nakwambia hivi, hayuko ndani ya roho yako, umeona? Usione mpenzi tabia yake, sura ama nini, ukasema ni anakupenda. Huyu anakuchezea. Huyu ni wa kukulako tu pesa na anakuacha hapa hivi. Hakuna pahali mtenda. Ili hali wazazi, mambo ukipata pesa ukipelekea wazazi, hapo ni mzuri. Ingine ukisave alafu time itafika savings yako utatumia mahitaji yako, lakini mambo na mrembo, hebu chill kwanza.
Hey, sisi. Leo nataka uende waone kazi yenye tunafanya sisi hapa ni tunafanya. Hebu angalia kazi.
Na kazi yenyewe haipendezi. Habari zenu vijana.
Salama.
Kwani mlikuwa mmeandika wawili hapa?
Hapana, huyo amekuwa anapita tu bro.
Na kwani amekuja hapa kufanya nini?
Amekuwa anapita anaulizia kama anaweza chukua hapa miti kiasi.
Miti gani anachukua na sisi tumekuandika tutengenezee miti?
So ndiye alikuwa anaulizia, nikamwambia wangoje mkuje.
Huyu kama anataka kukuona basi akuone nyumbani.
Okay, I'm sorry.
Lakini kazi yenyewe pia hata ipendezi. Miti zenyewe ona hizi hazina afya kabisa. Sasa wewe unalipwa pesa za bure.
Lakini ndajikaza sasa, ndarekebisha.
Kama umeshindwa na kazi unasema tunaandika watu wengine. Kuna vijana huku nje hawana kazi.
Hapana kweli. Kwa kazi niachie tu kweli, msiatindike mwingine. Mimi nitafanyaje bila hii kazi?
Lakini sasa wewe mwenyewe haufanyi kazi ya kupendeza.
Hii kazi. Sawa, nitarekebisha, nitarekebisha.
Kazi yenyewe haipendezi lakini pesa tunakulipa.
Yes. Unagombanisha bibi yangu mbona?
Sijagombana boss.
Kijana angalia. Nimeokota uchafu na ndio ule. Uchafu wote ndio huo. Na wewe unasema unakuja kwa kazi saa 12 unafanya kazi. Una huo uchafu nimeokota. Na uko hapa hivi unasimama simama hivi unagombanisha bibi yangu. Mbona unamgombanisha?
Kwanza kuna mwenzake hapa.
Kijana, what are you doing here? Eish. Kijana, kama umechoka na kazi yangu, kama umechoka na kazi, listen, listen.
Boss. Sijachoka boss.
Kama umechoka na kazi yangu, ni afadhali mimi mwenyewe nikuje nifanye na bibi yangu. Hata labda niache kazi ya ofisi, nikuje nifanye kazi.
Boss, boss.
Ama maeneo zangu kweli, ama
Niko na ndugu yangu anatafuta kazi na unacheza tu hapa na kazi.
Pole boss, pole. Pole.
ni uchungu kijana, ni uchungu. Ona imekauka. Ni uchungu kijana, ni uchungu.
Miti zenyewe
Natumia pesa mingi kijana, ni uchungu. Hata kuna order ya miti nikaa nitoe, lakini una zimekauka. Sasa ni order gani yenye nitatoa shwari? Kijana, nifanyie kazi kwa utaratibu. Ulianza tu kazi vizuri, lakini nimeona kama kazi inakushinda.
Hapana. Nimejua bahali kuna shida na nitarekebisha.
Niambie sasa shida ni wapi, kwa sababu mimi ndio boss.
Wacha tu mwenyewe nitaimaliza.
Oh, utamaliza na shida.
nilipokuwa nakuja nilimsikia akisema kuwa sisi huwa tumlipi mshahara.
Hey, ati
Ati hatumpei hela.
kijana, sikupatiki pesa.
Madam, hiyo nilisema za ngapi?
Nilikusikia kabla sijafika hapa.
Kijana, kijana, niko na record, niko na record, niko na record.
Uko unamlalamikia mwenzako.
Acha nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe. Tarehe 6 mwezi wa 8 nilikulipa pesa ngapi?
Boss, kile nilisema.
No, nijibu, nilikulipa pesa ngapi? I'm talking to you.
Ulinipea 70.
70. Aya, tarehe 12 nilipata pesa ngapi?
Ulinipea vitu ukasema miti ingine imekufa.
Okay, sawa, ni pesa ama hapana?
Sasa hiyo kweli.
Okay, sawa. Tarehe 16 venye nilikuja na kideri, nikikwambia enda kwa gari ulete kideri. Nilipatia pesa ngapi?
Si uliniambia wewe ni kideri nimekula imeisha hivyo.
Ah. Hiyo ni kideri hata kwanza hiyo kideri nilisema kwa mshahara wako, kumbe hukusikia? Hiyo kideri kwa mshahara wako. Siku gani yenye uliona mtu anakulipa na tena anakuletea lunch? Siku gani? Kijana, kama unataka kufanya kazi, afadhali uache na kazi yangu. Na mshahara mimi hata sija kulipa. It is too painful. Pesa zangu zikienda hivyo bure. Okay, kwa haya yenye umesema, naenda kukulipa pesa yenye umefanya kazi kwanza ile siku na kufikia sasa, na uendelee na kazi. Sweetie. Hebu mwambie, ambia kijana jambo.
Lakini mimi sitaki mchezo katika kazi. Nikikuja hapa tena nipate hizi miti hazijatengenezwa vile nataka, mimi mwenyewe nitafuta.
Amesema nini?
I will fire you myself.
Repeat.
I will follow you.
Me, you want to follow me?
Si amesema hivyo na nikarudia.
You. So mimi ndo nilikuandika, lakini mfutaji ni nani?
Ni mimi.
Authority from the above.
Above.
Fanya kazi. Hebu pia uzunguka, alafu ni Hey, unataka kuniibia pesa?
Hapana boss.
Na mbona unaangalia hivyo kwa macho ukali kwa kibeti changu? Unataka kuniibia pesa? Na unafikiri pesa kupata ni rahisi? Kwanza mimi.
Wangoje ifike jioni basi ndiye akuletee hizo vitu. Ama
Sasa mtoto alisema kitabu, kitabu, kitabu. Anasemanga tu nitakuletea, nitakuletea. Yaani baba ajue majukumu yake kwa hii nyumba mama.
nilikwambia ongoja, kuanga polepole bwana. Usikuwe tu mtu ya uharasi watoto wengine.
Aya, hapana, nilikuwa nawaambia tu.
Unajua ukiharasi mtoto utapata amepotea. Ama kama wewe umechoka na hii maisha, hatutapelekana poa.
Hapana mama.
Wewe ndio mkubwa, inafaa ucontrol. Aki watoto wangu hata mimi nakuanga na husuni.
Hakuna chochote chenye baba analeta. Aya, hapana mama.
Nakuanga na husuni kwa juu nikiangalia nyinyi mkikaa, unajua sitaki mkae maisha ya kama ya hawa wakina Fei huko.
Nya hata hiyo inaniuma.
Sitaki. Nataka tu watoto wangu mkae tu mkiwa strong. Msikuwe na wasiwasi. Unajua mkiwa mnakaa kama mmejishika, hiyo sio poa.
Sasa mam strong na hatukuli.
Si nimemwambia nitamfefa.
Strong na hatukuli. Mam, uambie bwanako sisi hatukuli. Mili yenyewe mnasema tukue strong. Tunakuwa strong na nini?
Jana tumekula sukuma yenye imelala.
Kwa shamba tunaenda kulima, hakuna chochote chenye
Nimemwambia.
Sukuma yenye imelala.
Asubuhi tumekunywa uji
mnatuletea.
Si
Tumekunywa uji
bila sukari
msubiri,
hata escort
ndani.
nilimwambia aje?
peke yake. Hata escort
Nilimwambia baba yenu
Hata
peke yake.
akikuja
mafuta tunajiweka kwa
Ah, hakuna
nitamwambia.
uso hatuna.
hiyo babu, waambie wewe bwana wako, ametusinya, anatokanga akienda
Nilimwambia tu vizuri, mbona mnielewi?
Tumeosha
kufanya
Hapana,
matunda.
kazi. Hey.
Dafenda nyamaza, wacha hiyo kelele. Kwanza wewe darasa unalala tu unakuja hapa ni mkia. Si ukuwe kama mtoto wangu kitinda hapa. Kwa nini unakuanga tu na kelele hivi? Na nyinyi mshukuru Mungu kwa sababu mnakula, mnakunywa, mnafaa. Mnataka mkue kama hao wakina nani wanakaa huko nje. Hebu tembea tu huko nje uwaone. Ai, mimi nanyi.
Hey, kelele ya nini?
Hata kama ameenda.
Kelele ya nini?
Hey dad.
Kelele ya nini? Habari zenu watoto wangu.
Karibu mzee wangu.
Nzuri baba.
Hey, my small girl. Habari zenu? Hey, mke wangu.
Habari yako baba?
Mzuri sana.
Kazi.
Karibu mzee wangu, karibu sana.
Ah, asante, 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 asante.
Karibu kwa boma.
Hey, my daughter.
Nimefurahia sana.
Mbona umerumisha hivyo?
Unajua jana tulikula sukuma yenye imelala.
Ah, usijali, usijali hiyo.
Umetuletea nini?
Usijali, nawapatia vitu nimebeba hapa vitu mzuri sana.
Sasa baba unatokanga tu na hii mizigo.
Ah, mke wangu chai, chai.
Unaenda unarudi.
Wacha nikwambie, wewe usikujenga tu kwa nyumba ati umebeba vitu, mimi maswali imenitosha hapa.
Niletee chai kwanza. Eh?
Sijui kazi gani yenye unafanyanga kwa hii boma.
Okay, tunaongea chai, chai kwanza. Eh, nimechoka sana.
Na chai yenyewe uliacha ama tunaleta tu chai yenye hakuna?
Ah, niletee chai. Niletee chai. Mke wangu, niletee chai. Toto. Nimewabebea hapo vitu kidogo kidogo. Kula, msikasirike, msikasirike.
Asante. Asante asante.
Sawa? Na ingine hapa, mkubwa. Shika hivi.
Sasa baba, badala ulete sukari unatuletea sweet. Hii tutakula mwezi mzima.
Sukari uliza mama yenu.
Sukari kwa hii nyumba madha alisema hakuna.
Nampatia huwa nampatia pesa.
Asubuhi tulikunywa
Huwa nampatia.
Uji haina sukari.
Asubuhi tumekunywa uji bila sukari na unasema hapa
Tumekunywa sukuma na maragwe jana.
Hiyo ni mbaya sana.
ati uliwacha sukari.
Okay, ndaongea na mamenu. Naongea na mamenu.
Sawa baba, lakini hamtufanyii.
Ah, usijali, usijali mtoto wangu.
Mnataka si tuende tukule wapi? Na hii corona mnataka tuende tukule wapi?
Hapana, usijali. Usijali. Ndaongea na mamenu, alafu ndamaliza mambo.
Baba pia unipe pesa ya kitabu.
Sawa.
Kitabu, kitabu. Kitabu ndakununulia tu. Unajua saa hii wakati wa corona inatakana usomea online. Unasikia my daughter? Inatakana online. Sasa nawanunulia bundles, kuna simu naenda kununua kubwa yenye utakuwa unatumia. Mke wangu, karibu, mke wangu, umeniletea chakula mzuri sana. Yenye napenda.
Nilete.
That's why nakupenda mke wangu.
Sasa hauleti.
Watoto enda mcheze hata. Nimewapatia sweet. Enda mcheze kwanza niongee na mama yenu tukikunywa chai kiasi. Enda mcheze.
Sasa baba wanaleta chai kwa meza alafu unatufukuza ati si tuende huko.
Wameleta kikombe kimoja ni changu.
Kwani si hatukunywi chai?
Ah, msijali.
Chai ndio hii, vikombe
Sasa tena
Tumekunywa uji
iko hapa.
tumelala njaa.
asubuhi, tena chai hamtaki kutupatia.
Haya, chukua mama watoto.
Vikombe ndio hizi Lavenda.
Wapatie waende wakunywe jikoni, nataka niongee naye. Kwani waliwafunza nini? Si umwage chai saa hizi?
Wewe ndio uko na tabia mbaya hata.
Oh.
Mama, sumwagie baba chai tuende nayo.
Si penye ametoka saa amekula. Kwani ya chakula?
Mwaga chai. Hii kisirani yako naielewa.
Eh?
Kila wakati tunaielewa. Nakupatia pesa na uhudumie watoto.
Baba Lavenda.
Mke wangu.
Unajua sio kwa ubaya. Watoto wanashinda hapa wakinisumbua akili sana. Wanataka vitabu, siku hizi ati hawajali maisha yao. Sijui wewe ni nini mbaya.
Mama watoto, corona iko, watoto wanatakana wasomee online. Nimeambia Bella inatakana niwanunulie simu kubwa yenye watasomea online. Usijali mke wangu, hapo ndamaliza.
Hapana mama, Baba Lavenda, wacha tu nikwambie ukweli. Kama wewe ulipata mwanamke huko, sema tu ukweli ulipata. Wacha kutesa watoto wangu.
Mimi
Kwa sababu mimi ni vile ninazaa wasichana ama.
sina mwanamke mwingine, ni wewe tu.
Hapana, we pesa haipatikani, inafaa tupande. Watoto wananiuliza mimi maswali.
Ah, nyamaza, nyamaza. Huwa nakwambia ungezaa hapo mvulana, ungezaa mvulana ingekuwa afadhali.
Ai we, hapana. Hapana, mimi nimekataa. Oh, ndio maana pesa inaenda huko.
Ungezaa mvulana ingekuwa afadhali.
Hapana, mimi hapa mbona nimechoka. Nimechoka kabisa. Nimechoka kwa sababu wewe hata sijui ni msasi gani.
Hii uko yenu iko na shida.
Wewe ni mwanaume mgani kwa hii nyumba?
Ndakuachia ukule.
Unakuja unapata chakula tu hata hujui penye imetoka. Wewe unajua hii chakula imetoka wapi? Ama unajua hii chai imetoka wapi? Ona vile anauma. Ai, mimi sijawahi ona mwanaume kama huyu.
Ndakupatia ukule.
Ah, nasuache.
Ndakupatia ukule.
Watoto wangu wako hapo wanalia wanataka kukula. Ai.
Lakini sukari imefika mke wangu.
Ati sukari, wewe hata hujui bei ya sukari. Nikiuliza kwa hii nyumba ulinunua sukari siku gani?
Mke wangu. Izia, nyamazia kwanza, hii maneno ni kuzuluhisha tu.
Ah. Hapana,
Napata mshahara, leo ni tarehe 29, kesho
wewe unapatanga pesa lakini usaidii watoto wangu. Sasa ndio hiyo nimepata jibu, umesema uliniambia nizae kijana kisi sijazaa. Na mimi sitazaa mkijana. Watoto wangu wasichana wamenitosha.
imekuwa hasira, imekuwa hasira sana.
Wamenitosha kabisa.
Na usipozaa mvulana utaenda kwenu wewe.
Sasa hiyo watatoka wapi? Mimi
Utaenda kwenu, nani ndo ataridi hii mali?
kwanza wewe ndio nitakufukuza kwa hii nyumba kwa sababu hata hujui majukumu ya hii nyumba haujui. Wewe ndio inafaa uende.
Hata sikuli.
Nitakufukuza hapa. Na si uache. Kwani wewe ni nani kwa hii nyumba?
Acha niende nilale. Acha niende nilale.
Ah, mimi sijawahi ona wanaume kama hawa.
Kula wewe peke yako. Kula.
Ah, enda.
Kula.
Watoto wanashinda hapa wakinisumbua ati Musa ameenda kazi ndio hiyo nabaki.
Acha niende nilale.
Mzee mgani huyu? Mshenzi wewe. Hebu enda kabisa, sitaki kukuona kwa hii nyumba.
Wewe nyamaza, nyamaza hiyo kelele.
Wacha nibaki na watoto wangu.
Nyamaza hiyo kelele.
Ona vile nakula, ni tamu. Kumbe kumejiepa, eh? Ni tamu kabisa. Hebu nione hii chai. Nilikuwa nimekupigia strong. Hey, ya nguvu kabisa. Sijui wewe unatoka wapi. Ya mwanamke wako hakuna siku yenye atakupigia chai kama hii. Kama hii yenye mimi nakupigia. Ulipata? Ulipata pipi na unajiona hapa ati sijui nini unapepa kelele.
Yo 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 man.
Ah.
Holland.
Mtu wangu.
Hey, aje aje aje.
Umefika?
Wewe uko?
Ah. Wewe nakuaminia.
Mimi nilikwambia tu hivyo tu. Nimekuja na kitu mzuri bwana.
Yeah.
Nimekachapa ile mbaya sana bwana.
Leo umeniletea mapya.
Kameshika rada, kameshika rada.
Ah.
We baba, we baba.
Hebu unichapie kiasi basi.
Kanaenda hivi.
Wewe ni wa nguvu, wewe ni wa nguvu bwana. Chapa kiasi.
Kamenipepa kama doli.
Aha.
Kamenipepa kama doli.
Ah.
Kamenipepa kama doli.
Ah.
Kamenipepa kama doli. Kamenipepa kama doli.
Ya.
Kamenipepa kama doli. Kamenipepa kama doli. Kamenipepa kama doli.
Tena?
Kamenipepa kama doli.
Kameni pepa kama doli. Kameni pepa kama doli. Kameni pepa kama doli. Yo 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 man, yo man, Rasta man never die, never die.
Ah, wewe.
Boom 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 boom. Yo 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 yo, umeona venye kanaingia?
Ah, hiyo inatisha bwana. Ah, hiyo
Wewe baba, mimi ndio huyu sasa. Chukua uzito.
inatisha mzee. Hiyo inatisha hiyo.
Hapo sasa.
Hiyo hapo hiyo uko mkali bwana.
Unacheki. Nakuachia tena hivi vitu ya ujinga hii bwana.
Sasa mimi niache hii nifanye nini?
Usanii kitu muhimu.
Usanii.
Hiyo ndio do, unaona? Umecheki. Hiyo ndio kitu saini yani.
Sasa shida sina vile penye nitaanzia.
Mimi ni do bwana. Shida wapi? Pura mistari tu. Kuzirusha, kuzivulo. Kitu kama hiyo unacheka. Ama
Wacha nitaangalia hiyo maneno.
utaangalia lini sasa?
Ndio.
Hey, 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 hey.
Nitakupasha tu, usijali.
Boom, boom, boom.
Usijali.
Ndio hiyo sasa.
Ya.
Holland.
Wewe ni wa nguvu wewe.
Sasa itakuwaje?
Wewe mtu wangu.
Umeamua aje sasa?
Kuhusu hiyo issue waje nifikirie kidogo.
Ah, tena kufikiria bwana.
Unajua usanii bwana ni
Usanii ni nini?
naambiwa ni ngumu.
Ah, sio kitu ngumu. Usanii kitu ngumu baba. Usanii kuja kuenjoy tu hivi, yani kuflow, yani kufanya, unaona, unacheki. Kitu kana mvuto yani. Bwana uko na kinde bwana, unisaidie bwana, 10 bob.
Ah. Nimesahau nyumbani, si nikupee jioni.
Sasa bwana, shida bwana, itakuwaje bwana? Ah, wewe na wewe hangaika bwana. Wewe bwana. Kama ni pepa kama doli, kama ni pepa kama doli, kama ni pepa kama doli, kama ni pepa kama doli.
Kwenda bwana.
Wewe.
Huyu jamaa sijui alitoka wapi. Jamaa anapenda maneno maneno maneno, usanii usanii, mwishowe ni kinde.
Kuna mabadiliko mengi.
Si ndio unakumbuka ile siku ulimpasha maneno.
Nilimpasha ya kupashika.
Eh. Eh?
Na yuko wapi mwenyewe?
David! Ai, David! Hebu angalia kule.
David?
Umempata?
Ah, yuko.
Njoo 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 njoo. Ama ni ile siku venye ulikuwa nini unapasha makali sana.
Mi sijui.
Haujui aje?
Nitajuaje?
Kazi za mimi nitafanyaje kazi?
Na si utaandika mtu mwingine?
Oh, unajua kwamba wewe haya maneno yako ulikuwa unasema ukijua kwamba utampasha mtu mwingine ndio.
Hapana, mimi si kazi haikuonekana.
Sasa
Sasa ulitaka nimbembeleze hapo nimwambie maneno mazuri mazuri.
nikiongea, shut up. This is my business. It is not yours.
Okay.
Sasa nitafanyaje? Najapata mtu. Huyo kijana alikuwa kijana wa heshima. Kijana mwenye bidii sana shwari. Sasa nitampata aje tena?
Usitie shaka mume wangu.
Yes.
Kuna vijana wengi huku nje wanatafuta kazi na hata yeye hakuwa amesomea.
Ehe. Ehe.
Kuna wenye wamefanya hadi wako na shahada, wako na hizo certificate.
Yes.
Tutawaleta tu wakuja wafanye kazi nzuri kushinda hii.
Eh.
Hii unajua haipendezi.
Are you sure? Are you sure?
Very sure.
Oh, sasa kama ni hivyo ni sawa. Hata tu unaweza beba maua moja tuende naye tupande kwa koma, si ndio?
Acha nitafute iliyo nzuri kabisa.
Tafuta moja alafu twende. Eh bwana, uharakishe.
Sawa.
Muda.
Basi nimeipata ndio hii.
Sawa.
Lakini usitie shaka, tutapata tu kijana mwingine barobaro ambaye ako na nguvu.
Ukweli?
Ndio.
Ah, maneno yako ni kila kitu. Hebu pia nibebee hiyo, si ndio?
Sawa mume wangu.
Sawa, ndio maana nakuaminia. Hey, eh? Tutapata kijana mwingine very soon.
Mzuri sana kumliko.
Asante.
Wow, love. Wow, love.
No, no. Pesa.
Kuna nini?
Pesa kwanza.
Kwani kila siku wewe ni pesa?
Ile pesa uliniagiza iko wapi?
Leo sina pesa ya kupea.
Mbona unipei na unanipeanga?
Enyewe upande wa pesa nao pia umenipeleka mbio sana mpaka nimeona.
Mbi aje, unafikiria mapenzi bila pesa ni mapenzi gani? Nafaa kuvaa, nafaa kujipaka. Unafikiria najipaka udongo ama najipaka nini?
Nataka pesa, pesa ndo mi nataka, si kitu ingine.
Yaani wewe kila siku ni pesa.
Sasa mapenzi bila pesa ni mapenzi gani wewe? Unaishi hii Kenya wewe? Mapenzi bila pesa ni mapenzi gani?
Ati?
Nafaa kuvaa, nafaa kujipaka, nafaa wewe ndio ulinunulia.
Na si hii ni mimi nilikupea. Si ni hiyo pesa nilikupea.
Ito tu pesa ulikuwa unanipea tu shilingi 200 ndio unasema tu pesa.
Hii nayo? Hiyo kiatu?
Pesa gani?
Si mimi mwenyewe ndo nilileta.
Wewe unajua hii kiatu ni pesa ngapi wewe?
Wewe kila siku ni pesa, pesa, pesa.
Ona huyu kijana.
Kwani mimi natoa wapi pesa?
Uko na shida, acha nikwambie.
Wacha. Eh.
Nipe pesa uliniagiza.
Hakuna kitu nakupea leo.
Oh, unipe hii pesa. Sasa unakuanga na pesa gani? Hauna pesa.
After umenikula hiyo yote, leo unaniambia si pesa.
Hauna pesa, hata hiyo sio pesa. Hiyo ndio pesa unanidai. Unanidai tu pesa.
Nipe, nipe, nipe.
50 bob, 20 bob. Unaona hizo nafanyia nini?
Kama si pesa, mbona ulikuwa unahitaji?
Hiyo haiwezi hata ninunulia kiatu hata peke yake. Acha nikwambie wewe kijana.
It's like nilikuwa nimepotea, hata si watu umenihurumia.
Nimekuhurumia sana.
We ni mtu gani wewe?
Ulipotea wapi?
Kila siku pesa, kila siku pesa. Mimi ndio nilikuwa nakusaidia.
Na wewe naye ni mtu mgani?
Eh? Hii nywele nani ameweka?
Unaweza pea mtu shilingi 200 afanyie nini?
Hiyo nywele nani ameweka?
Msichana kama mimi unanipea 100 bob nifanyie nini?
Ah.
Hii hata mafuta peke yake hainunui. Nimekuhurumia tu na shida zako zote.
Ah, ah.
Hata hujui bei ya kiatu, ona vile umevaa.
Sasa kama mafuta hainunui na mafuta umejipaka.
Nakuhurumia sana, ona vile unakaa. Na mimi na tuko in relationship na wewe.
Unanihurumia.
Wewe unafikiria hiyo ni huruma?
Unanihurumia.
Nilikuwa nakuhurumia tu.
Unanihurumia.
Nimekuhurumia, nimekuhurumia.
Unanihurumia, unakula pesa zangu unanihurumia.
Pesa gani nimekula? 50 bob. Hiyo ni mandazi peke yake na soda. Hata haitoshi chips kuku, acha nikwambie.
Lakini we ni kama shetani tu.
Haitoshi hata chips kuku.
Na regret kuwa na shetani kama wewe.
Shetani wa wapi? Shetani mgani? Mimi ni shetani?
Unaniambia unanihurumia wakati unakula kila kitu niko nayo.
Kwenda kwenda shetani, sione vile unakaa ka shetani.
Hata ka shilingi moja ukiona nikupee.
Wewe unakaa shetani.
Wewe unaniambia nini wewe?
Sasa babako, acha nikwambie, babako hawezi nunua chakula kwa nyumba.
Wewe kwenda, hata sitaki maneno yako.
Babako hawezi kuleta chochote kwa sasa wewe ndio unafanya.
Sasa maneno na baba inatokea wapi? Wewe ni
Sasa wewe ndio unafanya majukumu kwa nyumba ya baba yenu.
ulikuwa umenifanya mimi kiteka uchumi.
Unanipea mimi tu shilingi 200, 500 unapeleka kwa mama yako apikie mandugu zako na madada zako wakule.
Hata heri nipeleke yote, lakini kwa kitu kama wewe sitaki.
Kwenda, kwani wewe ni mwanaume wa boma? Kwani wewe ni mwanaume wa boma?
Kwenda huko.
Kwenda huko.
Kwenda hata ng'ombe hii.
Unatafuta tunatafutia baba yako hapo hawezi afanye kazi.
Kwenda, kwenda, sitaki maneno yako. Kwenda huko.
Kwenda huko. Hata una chochote, kiatu peke yake, slippers vile ulivaa, umeweka mawaya. Hujai nunua kiatu hata peke. Unanifaa mimi nakufaa wewe. Mama yako hata hakupendi kwa sababu ya hizo tabia zako.
Wewe kwenda. Kwenda huko.
Kwenda mjinga wewe. Pumbavu, umbwa.
Buda, naona kama umenuna hivi. Kwani kuna nini?
Hakuna shida, niko sawa.
Hauko sawa.
Kawaida yangu bwana, siku hizi niko hivi tu.
Vile naona ni kama umegombana na mtu ama umepigana na mtu. Hauko sawa venye unakuanga.
Tuyaje hayo, niko fiti.
Hauko poa. Rafiki nieleze.
Niko sawa bwana, mbona hutaki kunielewa?
Ah, una matatizo we nieleze. Mimi ni rafiki hiyo.
Niko sawa bwana, we niambie bwana, ya masiku.
Mimi ya masiku nipo, nimekutafuta kwa muda mrefu na kutafuta sikupati. Imekuwa tu bahati mzuri nikakupata hapa hivi.
Sasa nipashe bwana, niko sawa.
Kule kazini unaendeleaje rafiki kwanza?
Kazi niliacha, sasa hizi siko kazi.
Hey, uliacha?
Yeah.
Chanzo cha kuacha kazi kilikuwa nini ama lengo?
Ah. Wacha tu hiyo story mingi bwana, nitakuelezea tukiwa na muda, lakini kwa sasa hii hakuna haja tuende mambo mengi hiyo ya kazi vile ilikuwa. Ni vitu ni hivyo hivyo tu, unaona hata watu wenye wanafanya maofisini pia sometimes wanaacha kazi unajua. So pia mimi niliona tu nifike mahali nipumzike, haina shida.
Sawa, kama ni hivyo, but mimi nimekuja hivi niko na rafiki yangu anatafuta mtu wa kazi.
Kazi.
Hey, kazi, kazi.
Kazi. Kazi. Lakini ngoja kidogo. Unaona mimi naweza qualify hapo?
Haina shida rafiki, nakuamini. Ndiposa nimekuja nikakutafuta wewe.
Si hata unipeleke tu sasa hivi vile tuko tu hivi. Maisha inanichapa bwana, sina chochote, nipeleke tu sasa.
Sawa rafiki, kazi kwenda utaenda. Hilo nakuahidi.
Dad, nini mbaya?
Huyu mwanangu Simi.
Amefanya nini?
Mwanangu amenishinda kwa hii boma. Mtoto hatuelewani kwa nyumba. Akikuja hivi anatoka hivi. Nijaribu kumwongea hata kusikia. Natumia tu madawa za kulevya peke yake.
Na ni kwa nyumba yako?
Na ni kwa nyumba yangu wataka kunisikiza.
Ako sasa?
Saizi yako. Naomba uende ujaribu kumwongelesha kidogo. Uone venye atakusikiza.
Ni sawa, acha niende nimuongeleshe.
Haya, ni sawa.
Simi.
Ai.
Simi.
Eish.
Ni nini unafanya?
Ai.
Ya?
Oh, ni nini?
Ni nini unafanyia dad nasikia ananiambia?
Kuna nini kwani?
Wewe ulikula school fees kununua hizi vitu zenye unatumia.
Eish.
Ebu wache ujinga.
Oh.
Unatumia hapa na niko nyumba babako.
Ni kunichokonoa, umekuja kunichokonoa eh?
Nakwambiaje? Uache hizi vitu zako, unanisikia?
We, okay. Kaona filo unaweza chana basi chana, umechukua chana.
Nimekwambia nataka.
Aya, choma na hii basi, juu ushachukua zote. Choma.
Sijakwambia nataka, nakwambia urekebishe tabia yako.
Oh, enda basi ambia baba yako ama enda kula na yeye hizo vitu huko.
Nakwambiaje?
Oh, is my life, is my life.
Urekebishe, unanisikia? Unajua hii ni mali ya babako, inafaa utafute yako.
Ah, we kwenda, we kwenda, enda, enda, enda.
Nimeenda na urekebishe tabia yako, muone.
We kwenda.
Mlevi tu na hata akili unakula school fees.
Achana na mimi.
Akili yako sijui ulizaliwa wapi wewe.
Achana na mimi.
Muone.
Ah, kwera. Iko nini? Eish.
Kabla.
Baba ashaunda maisha, mtoto anakuja kunisumbua nini? Chani kule za kwangu. Kwera kabisa.
Yes. Naja, naja. Hey, ni nini?
Niko na appointment na bosi wangu.
Eh.
Nataka kumuona kiasi.
Na wewe ni nani?
Mimi nipitie yake.
John, Aaron. Ni ukweli uko na appointment ama unanitania hapa?
Ninayo.
Hapana,
Nimekuwa hapa asubuhi ya leo.
ni sawa. Enda, bosi ako ndani. Ako ndani, bosi ako ndani. Utapitia hapo kwa mlango.
Boss, nilipokuja ile mara ya kwanza kaniahidi, ulikuwa kwa mood ya stress.
Yes.
Alafu kaniahidi nikutafutie kijana wa kazi nikuletee, angalau utarudi moods zako za kawaida.
Hapo vizuri. Nilikuwa nimekuambia hivyo. Nilikuwa nimeshindwa hapa cha kufanya. Nilikuwa nimelemewa na kazi. Sababu niko na wanangu wawili lakini mmoja yani ni kama sina mtoto. Ako tu hivyo. So nataka mwenye atanisaidia kazi kidogo. Alafu nione venye maisha itanipeleka. Sababu nilikuwa nimeshindwa cha kufanya kabisa. Ndio maana niliamua kutumia wewe utafutie kijana ambaye kijana mkarimu, kijana mzuri ambaye anaweza kufanya kazi kwa nidhamu zake na kwa heshima zake. Akakuwa mwaminifu.
Sawa, kijana yupo.
Yes.
Kijana yupo, kijana mwenye kujitolea, mwenye anafanya kazi zake aste aste, ni mtu wa kuharakisha, si mtu wa kuzembea kazini. Amezoea kufanya kila kazi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Naomba kuongea na kijana mwenyewe sasa.
Naam boss.
Habari yako wewe?
Salama boss. Yeah.
Kwenye umetoka?
Niko salama.
Kwa salama.
Yeah.
Na ningependa uwe mkarimu na uwe mtu wa kufanya kazi kwa bidii.
Sawa boss.
Ukijitolea kwa bidii, kila kitu itakuwa sawa.
Nashukuru boss.
Sawa sawa.
Asante.
So ungeonela tufanyeje sasa?
Mi niko tu ready hata saa hii ukiniambia nianze naanza tu saa hii.
Hata kuna haja kuongea mambo ya mshahara, uko tu sawa, si ndio?
Ah, mshahara ile tu utanipea mi nitashukuru.
Yenye nitakupea.
Yeah.
Hata nikikupatia 500 kwa mwezi utachukua.
Mi sina shida na pesa, bora tu ile utanilipa. Mi cha muhimu nataka kazi tu hivi.
Sasa nitakulipa pesa kulingana na kazi yako.
Yeah.
Fanya kazi mzuri, pia mshahara yako itakuwa mshahara nono.
Sawa boss, nitajaribu.
Sawa sawa.
Asante boss.
So ningependa kutembeza kidogo. Ya, sasa hii ndio compound yangu. Kwa ninafaa ufanye kazi. Sawa sawa. Suju. Njoo kidogo. Sasa huyu ni msichana wangu ambaye nakaa naye hapa hivi. Huyu ni mfanyikazi wetu, atakuwa anafanyia kazi. Simi.
Nini mzee?
Ona kazi yake hapa ni bangi bangi peke yake.
Ah, wewe enda zako ukimaliza uende.
Huyo naye ni kijana wangu mwenye hajielewi kwa hii boma.
Ah,
Anatumia vitu zenye hata hazieleweki.
hizo ni zenu, ni nini haieleweki hii dunia kwani?
Sasa kuja huku hivi.
Yaani mimi hata niko na stress. Sasa ni karibu miezi 3 mtoto hajairudi kwa hii boma. Na baba yake mlevi pia sijui ako wapi. We Shanti.
Yes, ma'am.
Devi alikwambia penye alienda?
Hapana kuniambia place alienda. Maybe ulize Jennifer.
Yaani mimi, we Jennifer, mwenzako alienda wapi?
Mom.
Wewe ndio unajua, wewe ndio siku zote mimi nikimgombanisha unakaa umejikunja kunja na yeye kwa nyumba. Sijui huwa mnaongea nini. Mimi leo uniambie penye alienda.
Mom, mimi sijui penye alienda.
Sitaki kujua, nataka uniambie penye mtoto alienda. Unajua mtoto nimeona sasa alikuwa maana kwa hii nyumba.
Uliza dad.
Na huyu mwanaume mwenyewe mlevi sijui sasa yeye ameenda wapi. Nimeenda kulewa mimi kwa hii boma hata sijui tu. Na wewe uniambie penye mwenzako alienda.
Alifanya vizuri akaenda. Huwa ananiibia sukari kwa chai.
Alifanya vizuri na sasa mnakula nini? Wewe ndo uniambie penye mwenzako alienda. Na si kwa tafadhali, ni kwa lazima uniambie penye alienda. Mimi sitaka hapa nikiumia hivi na mtoto wako mtoto mkubwa kama huyo mwanaume mkubwa hivyo. Sasa miezi kama 5 huyu mtoto haonekani. Itakuwa ameenda wapi kwa hivyo?
Aliniomba transfer akaenda. Alisema anaenda mbali sana.
Ama alienda kwa dada ya mama yake ama wapi? Siwezi jua penye alienda. Na we, Jennifer, uko na namba yake ya simu?
Sina.
Ah. Na si wewe ndio ulikuwa unakaa na yeye mtoto wangu.
Natoka huko nasikia marumbano hapa.
Hata ni heri umefika. Wewe kazi yako ni kulewa tu kwa hivyo, hakuna kitu unafanya.
Nini iko hapa? Na wewe kazi yako ni gani?
Sasa mimi nifanye ni mimi si huwa nakupikia. Sasa leo hatujapika, hatujakula, hatufanya kitu chochote.
Si kama umenipikia nilete chakula nikule.
Sasa leo umeleta nini?
Wewe unajua
Sasa ni miezi ngapi? 5. Wewe acha kunisongea hivyo na unanuka nuka hapa pombe. Sasa hii miezi 5 mtoto haonekani. Mimi nitafanya aje kwa hii boma? Na wewe ni mwanaume hata hakuna kitu unafanya.
mtoto gani? Mtoto gani haonekani? Watoto wako hapa.
David ako wapi hapa? Venye watoto wako hivi, ako wapi?
Ukaanza saa hii kusema David ako wapi na wewe ulikuwa
Ninakuuliza ako wapi? Mimi nataka kujua penye mtoto wako.
Wewe Jennifer, David ako wapi?
Dad, mimi sijui penye yako.
Ona sasa venye amelewa huyu.
David ako wapi?
Ni wewe unajua penye yako.
Na kuuliza David ako wapi?
Mimi sitaki kelele hapo.
Oh, achana na kwanza.
Wewe David ako wapi?
Wewe acha kunishika hivyo.
We.
Wacha kunishika hivyo na
Kwa hii boma
Achana mama akae.
wewe.
hautasumbua kwa hii boma. Hautamwaga hii kwa hii.
Mwanaume yani huyu mlevi huyu, mimi sijui huyu ni mwanaume mgani huyu. Mtoto hata alikuwa anakusaidia. Ona sasa huyu. Oneni tu baba yenu muone.
Afadhali Devi.
Aende kazi.
Tunampatia transfer to kwa hii boma.
Huyu mzee mimi huyu ameshani inafaa tu nitafute mtoto.
Sitaki kusikia kelele hapa.
Sasa hii miezi 5 mimi sijui kwa hii boma nitaishi aje kweli.
Acha nilale, mimi niko kwa nyumba, acha nilale.
Ameenda mara hiyo ndo utatafuta
Ona sasa huyu ni mwanaume.
Mnanipigia kelele, nataka kulala.
ukupeleka skuli.
Wewe leta blanketi ingine. Na hii nyumba ni kama mvua inanyesha nini? We mama David,
Mimi usinipigie kelele, wewe baki hapo mpaka venye Devi atarudi ndo tutaongea.
leta blanketi ingine, kuna baridi.
Sasa hii umeona mvua inanyesha wewe?
Babe, sometimes nikikuangalia tu hivi nakumbuka maisha yangu ya nyuma.
Yes, babe. Mm. Mm.
Unajua moyo wangu huwa unahuzunika sana napokumbuka vile niliteseka katika maisha.
Mm.
Na lakini kwa saizi nashukuru Mungu zaidi nimepata mtu ambaye ananipenda, nafurahia maisha mama.
Mm. Kwani?
We,
Acha nikuulize, maisha gani ulikuwa ukipitia pale awali?
usijali mama, we ni kama bahati iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kuniliwaza. Saizi mi naishi maisha ya furaha, sina tena shida.
Mm.
Mambo mengi hata tusiyazungumzie, tuondoke kwa ajili ya muda.
Mm. Okay, ni poa.
Sawa sawa.
Sawa.
I love you babe.
Hey, Lave. Kwani nini mbao unaonekana soko na shida? Miaka 2 ume
Hey, hata usiseme, sister yangu ameumia sana, ameteseka. Kuna kamjinga kingine huku hivi ng'ambo kalimchukua kakamuoa na kanaanza kumtesa. Sister yangu amepitia mengi, anachapwa, matusi, akuli, chakula wampatia, hata ni shida tu.
Oi.
Nimeamua hata arudi tuishi na yetu home.
Pole, pole, pole kweli. Na kuhurumia sana.
Hata nimeamua tu arudi nyumbani tuishi tu si maisha yetu ya nyumbani, hata kama tunahangaika, kama hata shida iko nyumbani, lakini at least tuishi tu nyumbani.
Pole sana. So, chukua tu hii. Ya, pole, pole.
Asante sana.
Maisha ni kuvumilia tu. Maisha ni kuvumilia lakini
Asante sana, umemsaidia, hata
Asante sana.
ya.
amekuwa amechoka sana kutembea.
Mungu akubariki.
Asante.